Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Novemba 17, 2023 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema Mwinyi atumbua madisi wawili ateua na MRC. Mwinyi ateua atumbua madisi na kuteua MRC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mvua ya bomoa nyumba 29, mtu mmoja afariki. Hizi ni mvua nchini Tanzania ya bomoa nyumba 29 na mtu mmoja kufariki. Lakini bado kuna habari inayosema Afrika Kusini yaishtaki Israel ICC. Afrika Kusini yaishtaki Israeli ICC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mjadala mzito sheria ya uchaguzi. Kuna vigogo hapa wakiwa wameoneshwa pamoja na spika wa bunge na wadau mbalimbali wakisema mjadala mzito sheria ya uchaguzi. Lakini Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason. Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini yaliyomo ndani ya gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema wafugaji wadaiwa kujeruhi askari. Wafugaji wadaiwa kujeruhi askari. Lakini bado kuna habari inayosema mwalimu aangua kilio kisa mume kufukuzwa kazi. Mwalimu aangua kilio kisa mume kufukuzwa kazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Yanga kuibomoa tena AS Vita. Yanga kuibomoa tena AS Vita. Viongozi Simba waweka kitimoto wachezaji kambini. Viongozi Simba waweka kitimoto wachezaji kambini, wataka kusahau ya nyuma na kujituma zaidi kuipigania klabu. Hiyo hao ni viongozi wa Simba wataka wachezaji kuipigania klabu na kusahau ya nyuma. Lakini kimataifa, Man United haitakubali ofa ndogo kwa Sancho. Man United haitakubali ofa ndogo kwa Sancho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo kuna nini? Gazeti la Mwananchi asubuhi linaanza na habari kutokea huko Geita, waliokili kuuza dhahabu ya shilingi bilioni 346 bila leseni kulipa fidia shilingi milioni 924. Kutoka Geita, waliokiri kuuza dhahabu ya shilingi bilioni 346 bila leseni sasa kulipa fidia shilingi milioni 924. Lakini kesi ya mauaji inayowakabili maofisa wa polisi. Gazeti la Mwananchi linakuletea kesi ya mauaji na wakabili maafisa wa polisi. Lakini RPC asimulia mipango kumuua muuza madini. Huyo ni RPC asimulia mipango kumuua muuza madini. Asema ni Musa aliyeua kisa kuporwa shilingi milioni 70. RPC adai alichoma sindano ya sumu, kuzibwa mdomo, pua kwa tambala. Awataka mahakama wote waliohusika. Awataka mahakamani wote waliohusika. Huyu ni RPC baada ya kusimulia kisa cha mauaji ya muuza madini. Lakini kuna habari inasema muswada wa sheria za uchaguzi wazua mapya. Hiyo ni habari inatamba sasa ndani ya magazeti yako. Hii ni habari ukurasa wa 4, muswada wa sheria za uchaguzi wazua mapya. Lakini kuna habari ya masikitiko ndani ya familia moja, watoto wakatishwa uhai na chakula kilivyokatisha uhai wa watoto 6 wa familia moja. Hiyo ni masikitiko na ni majonzi makubwa ndani ya familia na kwa Watanzania. Chakula chakatisha uhai watoto 6 wa familia moja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika mapinduzi kilimo cha umwagiliaji, Samia amwaga bilioni 34 kwa skimu kijiji kimoja. Samia amwaga bilioni 34 kwa skimu kijiji kimoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini wataalamu wa afya wapewe mafunzo mara kwa mara. Wataalamu wa afya wapewe mafunzo mara kwa mara. Polisi wapokea injini. Polisi wapokea injini. Lakini RC mji wa serikali umalizike haraka. Huyu ni RC asema mji wa serikali umalizike haraka. Safari ya maofisa wa serikali nje stop. Hiyo ni gazeti la Uelekeo nasema safari ya maofisa wa serikali nje stop. Mifugo 345 trekta ya naswa. Mifugo kumradhi ya 345 na trekta ya naswa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Zanzibar mabingwa CECAFA. Zanzibar mabingwa CECAFA. Lakini kuna habari inayosema Niger mbona wetu tu, ukimuonesha Simon Msuva akiwa ndani ya jezi ya Taifa Stars huku akitaka kuwakabili Niger na usema Niger mbona wetu tu. Lakini kocha tayari, huyo ni Mo Dewji akiwahakikishia wachezaji wake kwa kusema kocha tayari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kimataifa, Ten Hag akutwa na majanga. Kimataifa, huyo ni kocha wa Manchester United, Ten Hag akutwa na majanga. Lakini timu ya Real Madrid yamtimua daktari kwa uzembe. Real Madrid yamtimua daktari kwa uzembe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Tunaenda kwenye ulimwengu wa siasa. Makonda afunga kazi kanda ya Ziwa. Makonda afunga kazi kanda ya Ziwa, asema yeye kama msemaji wa chama, viongozi wa serikali wajipange, hakutakuwa na maslahi mtume kwenye kumsalia mtume utekelezaji wa ilani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Makonda bado azidi kusema ataka chama kiwe na miradi ya kiuchumi, akabidhiwa fimbo na madaraka Nyerere awashukuru wazee. Lakini familia ya baba wa taifa ya wasihi wa Tanzania kuweka imani na Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini akabidhiwa gari aliloahidiwa na Makonda Kagera. Akabidhiwa gari aliloahidiwa na Makonda Kagera. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini bandari ya Tanga yafanyiwa maboresho makubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Bandari ya Tanga yafanyiwa maboresho makubwa. Lakini kwenye michezo, ukurasa za nyuma gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Simba kuwarudishia furaha mashabiki. Simba kuwarudishia furaha mashabiki. Lakini kimataifa, Man United wakataa kumuuza Sancho bei rahisi. Man United wakataa kumuuza Sancho bei rahisi. Lakini Barcelona kumuuza Ferran Torres. Barcelona kumuuza Ferran Torres. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kuna habari kubwa linaandika Simba ivunje benki. Simba ivunje benki, dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wakuna vichwa. Lakini Mgunda arejeshwa Msimbazi, sikia alichokisema Baleke. Hili ni gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Jobu Baka wa mshtua Gamondi. Jobu na Baka wa mshtua Gamondi. Yupo pia Mwamnyeto yaleta mtaalamu mpya. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Stars mbele ni Samatta na Msuva. Hii ni Taifa Stars kuikabili Niger siku ya weekend hii. Stars mbele nyuma, Stars mbele ni Samatta na Msuva. Lakini kimataifa, Arsenal kuibamiza Brazil kisa Jesus. Arsenal kuibania Brazil kisa Jesus. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bado kuna habari inayosema ile ishu ya mabango ipo hivi. Mabango ya Young Africans issue ipo kwa kina kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Azam mbele kwa mbele. Hiyo ni Azam FC mbele kwa mbele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele linaandika bilioni 9.6 za waondoa wakazi bonde la Msimbazi, ni kupisha mradi wa uendelezaji wa bonde hilo, zimetolewa na Rais Dr. Samia Suluhu baada ya kuridhia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini naibu waziri mkuu ataka polisi kutenda haki. Naibu waziri mkuu ataka na polisi kutenda haki. Neki ya kutana na vyama vya siasa nchini kuboresha daftari la kudumu wapiga kura. Lakini waziri mkuu afanya mazungumzo na balozi wa India. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa afanya mazungumzo na balozi wa India. Lakini mwenyekiti REA aagiza miradi yote ikamilike kabla ya Disemba 23. CRDB kushiriki katika mkutano wa pili wa kisayansi wa afya ya uzazi mama na mtoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika mwanamitindo Jacinta David kuiwakilisha Tanzania Future Face. Mwanamitindo Jacinta David kuiwakilisha Tanzania Future Face. Lakini Simba Yanga zahamia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Yanga zahamia ligi ya mabingwa barani Afrika, zapiga hesabu za ushindi mechi zao kwanza makundi. Lakini Zanzibar mabingwa under 15. Zanzibar mabingwa under 15. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na gazeti la Dira kupitia ukurasa wa michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.